Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, katika kuhitimisha maelezo ya safari ya Isra na Mi'raj, katika kumaliza maelezo ya safari ya Isra na Mi'raj, tumezungumza Isra ni kutoka katika mji wa Makka mpaka kufika katika Al-Masjid Al-Aqsa, na Mi'raj ni kutoka katika Masjid Al-Aqsa mpaka kuzipasua mbingu saba na kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufika katika mji wa Makka kabla ya alfajiri haijaingia. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amka asubuhi, mtu wa kwanza anayepambana na yeye ni Abu Jahal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaleta yote haya ili wale ambao watasikia habari hizi na watakaokisoma kisa hiki cha safari ya Isra na Mi'raj wasiwe na shaka kwamba aliyefanya ni Mungu. Wao wasitie safari hii katika maqaisul basharia, katika vipimo vya kibinadamu, waipeleke safari hii katika maqais ilahia, katika vipimo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Abu Jahal amuuliza, haya tupe mapia. Mwambie jana usiku umepelekwa Isra. Hey, leo mpya, leo hii leo kali leo. Yani siku zote wewe uko tayari kuambia watu wako kwa hayo ambayo kwamba umeyasema umpelekwa yani Isra, kisha ukaamka ukiwa Maka? Sema naam. Kawakusanya Makureshi wenye kukadhibisha, wenye kuweka mikono yao juu ya vichwa, wenye kusonya, wenye kupiga kelele, wenye kucheka, wenye kusema salala, leo umezidi, leo mpya leo. Akaja Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa ardah, as-Siddiq, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, akamsadikisha Bwana Mtume Muhammad. Vipi mimi huyu ni muamini kwa habari za kutoka mbinguni, niyo nitampinga kwa habari za hapa Isra za ardhini? Mtume alayhi salatu wasalam aeleze si kupelekwa Isra peke yake, bali na Mi'raji pia nimepelekwa. Sayyidina Abubakar akamsadikisha Bwana Mtume Muhammad, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha hayo katika Qur'ani akisema, walladhi jaa bisidqi, na yule ambaye amekuja na ukweli, naye ni Bwana Mtume Muhammad. Wasaddaqa bihi, na akamsadikisha katika hono ukweli wake, naye ni Abu Bakar as-Siddiq. Wasaddaqa bihi Abu Bakar, ulaika humul muttaqun. Walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Sayyidina Rasulillah alayhi salatu wasalam hapa katika maelezo mpaka Makureshi kumpinga yatuthibitishia kwamba hakuwaambia mimi nimeota, yani haikuwa ni safari rihla manamia, haikuwa ni safari ya kiusingizini, yani nimelala, nimeota, nimepelekwa, na ambalo hilo lawezekana mtu akiwa usingizini akasafiri, akaenda, akajenga, akamaliza kujenga, akapokea na makodi na akanunua na nyumba nyingine, na yuko usingizini, na hayo yote yakafanyika. Taamali hilo, ikiwa Mwenyezi Mungu aweza kukufanyia hayo ukiwa katika usingizi, vipi Mola huyo ashindwe kukufanyia ukiwa uko macho? Mtume alayhi salatu wasalam mpaka kupingwa na Makureshi na kina Abu Jahal ni kuwa aliwaelezea kwamba haya si masala na ndoto. Ikiwa masala na ndoto leo nitaeleza sasa hivi, mimi jana usiku nimeota nimekuwa mfalme wa dunia mzima, hakuna atakayenipinga kwa sababu kila mtu atasema kwamba hiyo ni ndoto umeota, na kila mmoja aweza kuota. Lakini mpaka kupingwa na kusalaliwa na kusonywa na kusutwa na kutukanwa na kukunjiwa uso na kupigwa vikofi, ina maana kwamba hakuwaambia ni masala ya usingizi, ilikuwa ni safari kwa roho yake na mwili wake. Mosi. Pili, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hakuwahi kueleza kwamba nimekwenda, bali Bwana Mtume Muhammad aliwaambia usriya bi, jana nimepelekwa. Na aliyempeleka nani? Mtoto mdogo atakapokuja kuambia jana babangu amenipeleka katika msikiti ule unaojua mnara wake mrefu juu kule, nikashika yale makopo maspika yale yaliyoko kule juu. Utamwambia mtoto mdogo huwezi kupanda juu ya mnara. Utamwambia madamu babako amekupeleka ni kweli waweza kufika.
Lakini leo ingelikuwa amesema nimekwenda mwenyewe, umri hono ulionao wewe kutambaa hujatambaa, vipi ufike mpaka. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam aliwaambia usriya bi, nimepelekwa. Na alimpeleka nani? Ni yule ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hii ndio safari Isra na Mi'raj. Kwa dakika tano tano hizi tumezikatakata ili tuweze kuielewa kwa njia ya ufupi, tupate angalau ishara kwamba Bwana Mtume Muhammad safari ya Isra na Mi'raj ilikuwa namna hii, na sababu ya msingi ni kwamba alifikwa na huzuni kubwa kwa kufiliwa na Khadija na Abu Talib na kuporwa kwa mawe na watu wa Taif baada ya kuikataa da'wa yake. Mwenyezi Mungu akamkirimu kwa safari ya Isra. Isra ni kutoka Makka mpaka Masjidul Aqsa, na Mi'raj ni kutoka Masjidul Aqsa na kuzipasua mbingu saba, na akarudi katika mji wa Makka na hali ya kuwa bado alfajiri haijachomoza, safari ambayo ilifanyika sehemu katika usiku. Safari hii ni ilifanyika kama wanavyotuelezea ulama tunaotegemea, usiku wa kuamkia tarehe 27, mfano wa siku kama ya leo katika mwezi hunu wa Rajab. Usiku kama hunu wa kuamkia tarehe 27 ni usiku mtukufu, ni usiku ambao Bwana Mtume Muhammad alikirimiwa na karam kama hizi. Na sisi wakati tunapoyahuisha mambo kama haya huwa twamuhuisha Bwana Mtume Muhammad katika nyoyo zetu, katika maisha yetu, katika jamii yetu. Huwa tukimtangaza Bwana Mtume Muhammad, asa tu tutaingia katika fungu la wale ambao amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao, atuwafikie, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.